Hafla ya kutia saini mikataba ya amani baina ya Tume ya Mshikamano wa Kitaifa NCIC, Mkenya Daima na vyama 86 vya kisiasa vinavyoshiriki uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
We hereby declare that one, shall support, promote.
Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati alitumia fursa hii kuelezea hofu yake kuhusu uwezekano wa kuahirishwa kwa uchaguzi katika zaidi ya maeneo 30, kisa na maana mahakama kuchukua muda mrefu kuamua kesi zilizoko.
We cannot wait forever. We shall be forced to suspend elections in those areas where decisions are made that interfere, or not interfere really, but affect the printing of ballot papers.
Chebukati sasa anaitaka idara ya mahakama kuwajibikia kesi hizo ili kuondoa wasiwasi ulioko.
We must deliver an election on 9th of August. And that then we hope the judiciary will fast track.
Kuhusu suala la amani, Chebukati sawa na wadau wengine waliohudhuria hafla hii wameahidi kufanya kila jitihada kuhakikisha mshikamano wa kitaifa unadumishwa katika kipindi chote cha uchaguzi.
We have a duty and responsibility to preach peace to all the candidates, I mean all the Kenyans, the Kenyan voter, so that we can have a secure and peaceful election.
The Right Honorable Raila Odinga commits today to conduct a clean and exemplary campaign, free of incitement and free of any type of violence.
Dr. William Ruto gives his highest assurance to all those who are in attendance to this event and Kenyans at large that he will continue to ensure that the footprints of his campaign will remain even more peaceful in the remaining 30 days.
We are in a very rich and endowed nation. The people of Kenya are great. Those visiting with us, you are great. This nation can be better.
And let us get to the field and play the game. It's only a season. After August 9th, we go back to what we do.
Peace and political decency is demonstrated through our words, our actions, our attitudes, and our presence where peace conversations are being made.
Baada ya hafla, mwenge wa amani uliwashwa na kukabidhiwa Chebukati atakayehakikisha unawaka hadi baada ya uchaguzi na utahifadhiwa katika kituo cha kitaifa cha kujumlisha kura katika ukumbi wa Bomas.
Using this every time you have your campaigns to say, with this torch, we committed ourselves to peaceful elections and we will continue to have peaceful elections.
Kulingana na NCIC, taifa linashuhudia utulivu mkubwa katika kipindi hiki cha uchaguzi ikilinganishwa na mwaka wa 2017. Ni matumaini ya Tume ya Mshikamano wa Kitaifa NCIC na wadau wengine wote kwamba mikakati inayowekwa itahakikisha amani kipindi chote cha uchaguzi, makini yao sasa ikielekezewa wanasiasa ambao wamepewa changamoto. Philip Murutu, runinga K24 kutoka ukumbi wa KICC, Nairobi.